Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya, jela 351 za kuzimu. Nabii huyu Aston Adam Mbaya ana tawi la kanisa lake hapa Tanzania. Kwa hiyo ukisikiliza ushuhuda huu na ukaguswa kuja kanisani na pengine una maswali ama una lolote lile ambalo ungependa usaidizi wa kiroho, basi kanisa liko Tegeta chini ya Mchungaji Obed Katunzi. Kwa mawasiliano zaidi ya jinsi ya kufika ni 0673 081 038. Mchungaji Obedi Katunzi 0673 081 038. Karibu sana, ni Tegeta, Dar es Salaam. Katika sehemu hii ya tatu tutazungumzia kutano langu na Bwana. Sikujua mahali pa kwenda wala sikuwa na mahali pa kwenda. Nilianza kukimbia ili kutafuta msaada. Sikujua nani ataweza kunisaidia kwa wakati ule. Nilijisikia kuchoka na kukata tamaa. Nilisimama nikatazama juu mbinguni, kisha nikasema, Bwana Yesu Kristo, ikiwa mimi nimefanya kazi yako kwa uaminifu, naomba uniokoe. Warumi 10:13, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Ndipo tukio kubwa likatokea. Niliposema kwa ujasiri, Bwana Yesu, kama nimekutendea kazi, ninaomba unisaidie. Baraka ilishuka moja kwa moja. Niliona kama nyota kubwa ikishuka kutoka mbinguni ikiwa na spidi kubwa. Ilikuwa nyota kubwa yenye mwangaza mkubwa sana. Ilikuwa ilijipiga chini ardhini na ikatoa mlipuko mkubwa kama mlipuko wa bomu. Nikazimia. Nilisikia sauti kutoka katika ule mwanga mkubwa ikiniita jina langu. Sauti hiyo ilianza kunikumbusha jukumu nililopewa, kwamba nina kazi maalumu, ndio maana imenibidi niyaone mambo hayo ili nije niwatahadharishe wanadamu, niwaambie kuwa kuzimu ipo. Baadaye sauti iliniambia, simama. Nilisimama na kutazama katikati ya ule mwangaza. Niliona katikati ya ule mwangaza kama picha ya mwanadamu, au tuseme alikuwa ni mwanadamu. Alikuwa amevaa taji kichwani kwake, kama unavyoweza kusoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi 19. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 12 na 13 inasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Niliposimama nilimwona mtu katikati ya ule mwangaza akiwa amevaa taji lililojaa nyota. Alikuwa na kanzu nyeupe yenye mkanda uliofungwa kifuani pake kwa dhahabu safi. Mkanda huu ulikuwa umeandikwa Bwana wa mabwana. Katika ile taji ya kichwani kulikuwa kumeandikwa Bwana Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Miguuni mwake alikuwa amevaa sandals, na halafu kulikuwa na shimo katika kila mguu ambalo lilikuwa likitoa damu mbichi. Mikono yake pia ilikuwa imetobolewa. Nilikumbuka jinsi Yesu alivyomjibu Tomaso, njoo uweke vidole vyako katika vidonda vyangu. Hivi vidonda unavyoviona ndio ishara kwamba Kristo alikufa msalabani. Kristo alipata taabu yote ili msalabani kwa ajili yako wewe na mimi. Aliteswa msalabani ili wewe na mimi tuokolewe. Nilipomuona nilielewa moja kwa moja huyu ni Bwana. Kwa hiyo nikapiga magoti na kuanza kumwabudu. Yohana 4:22-23 inasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunakiabudu tunachokijua, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Nilianza kumwabudu. Ndugu, kitu pekee kizuri ambacho naweza kukifanya katika maisha haya duniani ni kuwa na muda wa kutosha kumwabudu Mungu. Hata kama mambo si mazuri, wewe mwabudu Mungu. Hata kama unapitia shida kubwa, Wewe mwabudu Mungu kwa sababu Mungu ni mkubwa kushinda shida zako. Unapomwabudu Mungu, yeye anakuja kwa sababu ni mkuu kushinda shida zako. Lakini unapoinua matatizo yako, unataka kusema Mungu ni mdogo kuliko shida zako. Kwa hiyo Mungu atajidhihirisha daima nguvu zake kwa wale watu wenye nguvu za kumwabudu. Watu walio tayari kumwabudu Mungu watauona utukufu wa Mungu. Paulo na Sila gerezani, minyororo ilianguka kwa sababu walikuwa katika kuabudu na kumwinua Mungu. Unapomwinua Mungu, minyororo yako inaanguka, matatizo yako yanaanguka. Tunapomwabudu Mungu, tunaonyesha ukuu wake, na hapo naye Mungu anaonyesha ukuu wake katika shida tunazozipitia. Basi nilianza kumwabudu Mungu tena na tena. Baada ya dakika kadhaa, nilianza kusikia uchungu na huzuni juu ya mambo yaliyonitokea. Nikamwambia, ikiwa kweli wewe ni Bwana wetu Yesu Kristo, nirudishe katika mwili wangu. Akaniambia, wale waliolala na wewe nyumbani kwako wataamka na watakuta mwili wako umelala kitandani umepumzika, na watasema, mchungaji wetu amepumzika, tusimsumbue. Wewe umepewa kazi maalumu na Mungu. Uone mambo haya, alafu watahadharishe wanadamu. Mbele yetu kulikuwa na mlima mkubwa. Tulienda kwenye mlima ule, tukapanda mpaka kileleni. Tulipofika kileleni, tulikuta viti viwili. Bwana Yesu akaketi mkono wa kulia na mimi nikaketi mkono wake wa kushoto. Akaniuliza, unaona nini? Nikamwambia, sioni chochote kwa sababu kuna giza sehemu yote. Giza ni kubwa sana. Dunia nzima ilikuwa gizani na sikuweza kuona kitu chochote. Akaniuliza, unaona nini? Nikamwambia, Bwana, sioni kitu chochote kwa sababu ni usiku. Akatoa kitu kutoka katika kanzu yake, na kisha ndani ya hicho kitu akatoa mawe madogo mawili meupe, akayaweka hayo mawe machoni pangu. Ufunuo 3:18. Baada ya kuyaweka mawe hayo machoni pangu, nilianza kuona. Macho yangu yalipata uwezo wa kuona hata gizani. Nilielewa kuwa Yesu ndiye mwangaza wa ulimwengu. Ufunuo 3:18. Na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kumbukeni kuwa matukio haya yote nilianza kuyapitia tangu saa 4 usiku, wakati nilipotaka kuanza kuomba, na Bwana kanitoa nje ya mwili wangu. Huo ulikuwa usiku wa kawaida kama usiku mwingine ambao unaujua. Huu ulikuwa usiku wa Isaya 60 na mstari wa 2. Isaya 60 mstari wa 2 nasema, maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Huu ni usiku unaowakilisha dhambi zilizokaa katika maisha ya wanadamu ambao wao wenyewe hawazijui hizo dhambi. Wanadamu hawajui kweli, na shetani anatawala nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana ya hilo giza. Bwana akasema, shetani anatawala familia za watu hapa duniani. Ameshika uelewa wa wanadamu, na yeye ndiye anayeshughulikia hatima za wanadamu. Anawasukuma daima wanadamu katika kutenda dhambi. Anaharibu maisha ya watu. Anawafanya wanadamu wawaze kama anavyopenda yeye. Wanadamu hawajui tena njia za Mungu. Wanafuata njia mbaya ambazo Mungu hakuweka kwa sababu akili zao zimetawaliwa na nguvu za shetani. Shetani ametengeneza utaratibu wa wanadamu kufikiri au kuwaza. Anaongoza na kutawala ufahamu wa wanadamu. Ndiyo maana mawazo ya mwanadamu kila siku si mazuri. Mwanzo 6 na mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, akahuzunika moyo. Kwa hiyo shetani amewafanya wanadamu wazoee kutenda mabaya, na hivyo anawaongoza waelekee mahali pabaya. Ni watu wachache tu wanaookolewa na mamilioni ya nafsi yanapotea na kwenda mahali pabaya. Wakati wote huu Bwana alikuwa akiongea nami baada ya kuniingizia yale mawe madogo mawili machoni pangu. Akaniuliza tena swali mara nyingine, unaona nini? Kwa wakati huu nilikuwa ninaona vizuri.
Yale mawe meupe yalikuwa yamenipa uwezo wa kuona gizani. Mawe haya meupe yanawakilisha mwangaza katika akili yangu, kama Mtume Paulo alivyosema katika Wakorinto wa pili mlango wa 4 na mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, ili isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Ndugu katika Bwana, niliwekewa mawe mawili machoni mwangu. Ilikuwa ni kama Bwana ameitengeneza upya akili yangu. Mtu anapoishi katika dhambi, akili zake zinafunikwa. Ndiyo maana Paulo anasema, Mungu wa dunia hii ameipofusha akili ya wanadamu. Mungu wa dunia hii anayesemwa ni akili ya mwanadamu. Yeye ndiye aliyefunga wanadamu wasione mwangaza wa Injili. Lakini sisi akili zetu zinafanywa upya. Warumi 12 na mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Nilikuwa ninaona dunia nzima, nikamwambia kile nilichokuwa nakiona. Akaniambia, hapo unaona vizuri. Lakini akaniuliza tena, unaona nini? Nikamwambia, ninaona wanadamu na akili za wanadamu. Kwa wakati huo nilikuwa na uwezo wa kuona mambo yote ndani ya mioyo ya wanadamu. Mambo yote yalikuwa yakipita ndani ya mioyo ya wanadamu. Nikamwambia nilichokuwa nikikiona, akaniambia, umeona vizuri. Akaniuliza tena, unaona nini? Nikamwambia ninaona tofauti ya wanadamu waliokufa na wale ambao bado hawajafa, kwa sababu nilikuwa nikiziona roho za wafu zikizurura katika dunia. Nafsi ambazo zilikufa na hazikuwa na mahali pa kwenda zililia na kuomba msaada. Nilimwambia kile nilichokuwa nikikiona. Akaniuliza tena, unaona nini? Nikamjibu tena, ninaona nchi ya Brazil. Kuna kundi la watu wanaenda makaburini kumzika mpendwa wao, na hawa watu wanalia na kuomboleza, lakini ninamwona mtu aliyekufa akiwa amekaa juu ya jeneza lake. Watu wengine wote hawamuoni na wanaompeleka kwenda makaburini kuzikwa. Nikapatwa na woga sana nilipoona hilo tukio. Pembeni ya jeneza hili lilibebwa, niliona pia malaika akitembea pamoja na hao watu huku akiimba wimbo fulani wa zamani uliowahi kuimbwa nchini kwetu. Wimbo ulikuwa ukisema, mambo yote yatabaki duniani, Bwana ahimidiwe, pesa zako zitabaki duniani. Nyimbo za gospel, kichaka cha shetani. Nilishangaa kwa sababu nilijua kule Brazil hawaongei Kilingala. Sasa nikajiuliza, wamejuaje ule wimbo na wamewezaje kuimba Kilingala? Basi nilimwambia Bwana, ninaona watu wakielekea makaburini kwenda kumzika mpendwa wao, lakini nasikia watu pamoja na malaika wakiimba nyimbo zao kwa kutumia lugha ya Kilingala. Je, wamejuaje hii lugha? Akaniambia, huu wimbo sio wimbo wa nchini kwenu, bali ni moja ya nyimbo zilizovuviwa kutoka mbinguni. Nyimbo yoyote iliyovuviwa kutoka kwa Mungu inaimbwa mbinguni na duniani. Nyimbo nyingi mnazoimba makanisani kwenu hazina utukufu mbele ya Mungu. Hata kama mnalitaja jina la Mungu, hata kama mwimbaji ana sauti nzuri ya kuvutia, kama wimbo hauna uvuvio kutoka kwa Mungu, huo wimbo sio wa Mungu. Mfalme Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari 43, usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu kamwe, maana nimezingojea hukumu zako. Nafsi nyingi kanisani zimechafuliwa kwa sababu ya nyimbo zinazoimbwa makanisani mwao ambazo husema kweli. Nyimbo hizo hazikupata uvuvio wa mbinguni. Hapa ndipo nilifahamu kuwa tunaimba nyimbo nyingi makanisani mwetu, lakini hizi nyimbo hazitoki kwa Mungu wala hazimpi Mungu utukufu. Ni kweli, nyimbo hizo zinavutia masikioni, zinagusa akili za watu, lakini je, zinampa Mungu utukufu? Iwapo mwimbaji ameimba wimbo akiwa amevaa mavazi yenye fasheni ya kidunia, huku akiwa amevaa hereni, unadhani anamwimbia Mungu? Mara ngapi tumechafua nyumba ya Mungu? Au mwimbaji anaimba nyimbo za Mungu tena huyo anaenda kuzini, unadhani anamwimbia Mungu kweli?
Wakristo wengi wanapenda kusikiliza nyimbo za dini kutoka Marekani. Wakati ukiangalia hao hao waimbaji, utaona wamevaa jinsi za kuchanika chanika magotini, vinywani mwao wamefanya mambo mengi, na kusema hiyo ndio desturi yao ya uvaaji. Tunasema hiyo ni fashion mpya ya nyimbo za gospel. Mungu anatazama ndani na nje pia. Je, uvivu huu wa wimbo ulitoka kwa Mungu au kwa shetani? Waimbaji wengine utakuta wameweka mambo mengi vichwani mwao. Ukitaka kuimba wimbo, unatakiwa kujua chanzo cha wimbo huo. Je, ulitoka kwa Mungu au ni kwa shetani? Wimbo unampatia Mungu utukufu au unampatia shetani utukufu? Shetani amejificha nyuma ya nyimbo nyingi zinazoitwa kuwa ni nyimbo za Injili. Falme tano za shetani duniani. Kumbukeni kuwa Bwana anasema kuwa anawajua walio wake. Katika dunia hii wapo watu ambao ni wa Mungu na wapo watu ambao ni wa shetani ambao sisi hatuwafahamu. Shetani ana falme kubwa tano anazozitumia hapa duniani. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa namba 333. Watu wa ufalme huu ni watu walioambukizwa tabia za shetani. Ni watu ambao wako tayari kufanya mambo mabaya wala hawasikii ushauri wa mtu yoyote. Ni watu wanaopenda kuteta na kusengenya rafiki zao, ndugu zao na watu wote wanaowajua, hata wale wasiowajua. Tena wanawasengenya kwa mioyo yao yote bila majuto. Wanajisikia vizuri kusema madhaifu ya watu wengine. Vinywa vyao vimejaa matamshi mabaya ya masengenyo. Hawa wana muhuri wa namba 333. Ni watu ambao hawana huruma katika mioyo yao. Hata akiwaona maskini na ombaomba mitaani, hawawezi kuwasaidia. Hata kama wana hela, watawapita bila kuwapa msaada wowote. Hawa ni watu wa huo ufalme. Watu wa ufalme huu hufanya kazi ya uchawi bila hata wao wenyewe kujua. Hawa ni watu ambao wakilala huwa wanaota wanakula chakula ndotoni, huota wanakula nyama na kujiona wapo mkutanoni. Na wanapoamka asubuhi unaweza kuwakuta wanasimulia, leo nimeota tulikuwa tumekaa mahali fulani penye giza na tulikuwa tunakula nyama. Ukiona unapata ndoto za aina hii, basi ujue kuwa wewe ni mchawi bila kujijua. Kama unaota ndoto kama hizi, tafuta maombi ya kufunguliwa, maana wewe ni mchawi usiyejitambua. Watu wa kundi hili huota pia wanafanya tendo la ndoa katika ndoto zao, au wananyonyesha watoto wachanga, au anaota na watoto wengi wanamzunguka. Ukitaka kujua hali ya nafsi yako, basi fuatilia aina ya ndoto ambazo unaota na utajua wewe ni nani. Ndoto ni kipima joto cha Mungu ambacho kinamsaidia mwanadamu kujipima na kujielewa hali halisi ya nafsi yake. Jitambue wewe mwenyewe kwa aina ya ndoto unazoziota usiku. Unaweza kuwa unaota upo na watu wengi wanaokuita mfalme. Ndoto kama hizo zinaonyesha wazi kuwa wewe ni mchawi. Au ndoto ambazo mtu anaota anapigana na watu maelfu. Ukiwa na ndoto kama hizi, tafuta maombi ya kufunguliwa. Kama unaota unafanya mapenzi katika ndoto, basi fahamu kuwa shetani yupo nawe sambamba. Kama wewe ni mwanamke na unaamka asubuhi huku ukijisikia kama vile ulifanya mapenzi kabisa, hiyo ni ishara kuwa uko katika huu ufalme. Kama akili yako inatumia muda mwingi kuwaza mambo ya uzinzi, yani kila wakati unawazia tendo la ndoa, unalitamani bila mipaka, basi ukiona hivyo, fahamu kuwa upo katika ufalme huu na ni lazima utafute jinsi ya kufunguliwa. Hilo ndilo kundi ambalo watu hujichua wenyewe. Hao wote walishaingia katika huu ufalme. Hawa ni watu ambao wanapolala wanapenda kujipapasa papasa na kujishikashika ili kwamba apate hisia za kingono. Hawa ni watu ambao walishaingia katika huu ufalme. Ufalme wa namba 333 ndio ufalme ambao shetani anautumia sana Kuongoza watu wengi duniani kutenda uovu. Watu wote walioingizwa katika ufalme huu wamegongwa alama ya muhuri usoni mwao. Hawa ni watu ambao hawaoni shida kutoa mimba, ni watu ambao hawana huruma na ni wanachama wa ufalme huu wa namba 333. Ufalme wa pili ni ufalme wa namba 555. Huu ni ufalme wenye nguvu sana. Ni ufalme wa kumiliki na kutawala nguo ambazo wanadamu wanavaa. Kupitia chapa na alama zilizowekwa kwenye nguo na makampuni ya uzalishaji, watu wengi wameingizwa katika ufalme huu. Shetani anaongoza dunia kwa kupitia makampuni yenye chapa brand kama ya Chanel, DJ, MK, DKNY, Gucci, Puma, Prada, Dior, CK, Calvin Klein, Hermes Paris, Giorgio Armani na kadhalika. Shetani anatumia chapa na alama mbalimbali za makampuni ya biashara kuwamiliki wanadamu katika ufalme wake. Shetani anachunguza kwa makini maisha ya kila mwanadamu na kupata milki juu yao. Anasukuma watu wavae nguo ambazo zina chapa zake ili aweze kuyatawala maisha ya wanadamu kwa urahisi. Baada ya Yesu akaniambia, huu utawala namba 555 ni wa kishetani ambao unahusika na kutawala juu ya vyakula na vinywaji vinavyotumiwa na wanadamu. Ndio maana inakubidi kuviombea vyakula ukinunua sokoni. Wakati wa kupika na wakati wa kula chakula ni lazima umuombe Mungu avitakase. Jiwekee utaratibu wa kuombea kila kitu unachokitumia. Ombea nguo unazonunua, vyakula, vinywaji, viatu na kila kitu unachokitumia. Shetani anatawala ulimwengu kwa kupitia vitu tunavyovinunua. Nguo zimekuwa ni mlango mkuu ambao unatumika na shetani kuingia katika maisha ya wanadamu. Huyo ndio ufalme wa namba 555. Ufalme wa tatu ni ufalme wa namba 666. Huu ni ufalme wenye nguvu sana, na Biblia inauzungumzia ufalme huu kwamba wenye akili na apige hesabu ya alama ya mnyama, kwa sababu hesabu yake ni 666. Siri iliyomo katika namba hii inahitaji hekima na akili. Ndio maana tunaishi katika mambo mengi yaliyogubikwa na namba ya alama ya utangulizi za alama ya mnyama. Kwa mfano, kwa kupitia ugonjwa wa korona tunatambua namba ya mnyama. Kusema kweli, korona ni namba ya mnyama. Nilipokuwa nikitembea na mchungaji, niliona ubao wa matangazo ukiwa umeandikwa korona. Ukiangalia vizuri neno korona, utaona kuna hesabu ya neno lake ni 666. Ndio maana Biblia inatuambia tuwe na ufahamu na akili ya kutambua namba ya mnyama. Korona ina herufi 6. Ukihesabu kwa namba moja moja, C ni sawasawa na 3. 0 ni O ni 15, R ni 18, O ni 15, N ni 14 na A ni 1. Na jumla ya hizo namba ni 66. Kwa hiyo ukiweka namba 6 inayowakilisha herufi ya neno korona, unapata jumla ya 666. Je, ni jambo la kubahatisha au lilitokea kwa bahati mbaya tu? Alama ya mnyama imelala katika chanjo. Ndio maana ukiwa Mkristo usichanje chanjo. Vaccine ni sawasawa na 666. Sikiliza vizuri. Unaposoma habari za alama ya mnyama katika Biblia inasema hivi: yeyote ambaye hatakuwa na alama hiyo ya mnyama hawezi kuuza wala kununua, kwamba uhuru utakuwa na kikomo. Sasa angalia kitu kilichofanyika. Wakati korona ilipoingia, Ulaya walipunguza uhuru wa watu na kuwawekea sheria nyingi. Watu walitakiwa kubaki nyumbani kwa sababu haikuruhusiwa tena kwenda kazini, na hivyo watu wengi walipoteza kazi zao. Kisha waliweka sharti baadaye kwamba kama mtu anataka kurudi kazini ni lazima apate chanjo ya korona. Neno vaksini lina herufi 6 pia. Ndivyo Walivyoingiza watu katika ufalme wao 666. Huu ni utangulizi wa alama ya mnyama, ufalme huu na mambo mengi unayoyafanya. Ufalme wa nne ni ufalme wa namba 777. Bwana aliendelea kunionyesha mambo mengi. Alisema ufalme wa 777 ni ufalme wa shetani wenye nguvu sana. Akaniambia, huu ni utawala wa nguvu za giza na wa mambo ya asili. Wale wanaopenda mambo ya asili waabudu shetani na watu wa giza. Huu ni ufalme wao wa mamlaka na utawala. Watu wote wanaotaka kutawala katika dunia hii wote wapo katika ufalme huu. Ufalme wa tano ni ufalme wa namba 999. Baadaye kidogo Bwana aliendelea kunionyesha ufalme wa tano wa shetani ambao una nguvu nyingi sana, ambao uko katika uvumbuzi wa vitu mbalimbali tunavyovitumia katika dunia ya leo. Unatawala akili za binadamu na kuwafanya waishi kwa furaha. Aliniambia, hizi falme tano ndizo huitwa nyota tano au kwa Kiingereza 5 stars. Ni jinsi hiyo shetani anatawala dunia nzima. Malaika wa kifo. Baada ya kunieleza mambo haya yote, Bwana alinichukua na kunionyesha ajali ya gari iliyokuwa imetokea nchini kwetu. Ilikuwa ni katika moja ya barabara maarufu ya Boulevard. Niliona basi likitembea katika barabara hiyo kwa mwendo wa kawaida. Kisha niliona malaika wa kifo akiwa amevaa nguo nyeusi akienda na kulisukuma hilo basi kwa nyuma, ambapo matokeo yake basi liliongeza spidi ikawa kali. Upande mwingine lilikuwa linakuja gari jingine dogo. Halikuweza kulikwepa lile basi ambalo lilikuwa limepoteza mwelekeo kutokana na spidi kali, wakagongana. Nikamwambia Bwana, ajali hii nilishawahi kuiona hapo zamani katika television. Bwana kaniambia, nimekuonyesha ajali hii ili uweze kuelewa kitu kilichotokea siku ile. Niliona watu waliokuwa katika basi na lile gari dogo wakiwa wameumizwa vibaya sana, wengine wakiwa wamekatika viungo vyao mbalimbali. Damu ilikuwa imesambaa kila mahali na mahali hapa palikuwa panatisha. Niliona watu hao pamoja na majeruhi walisimama na kuanza kulaumu. Kila mmoja alikuwa akifokafoka isipokuwa mama mmoja aliyesimama kando. Yeye aliinua mikono yake juu na kumshukuru Mungu, kisha akaanza kuimba wimbo wa shukurani kwa Mungu. Baada ya muda, wale watu wakapata ufahamu na kuanza kushangaa kuona miili yao imelala chini huku ikitoka damu na wao wakiwa wamesimama. Bwana akaniambia, waambie wanadamu kuna maisha aina mbili tu baada ya kufa, ambayo ni kuzimu na paradiso ya Mungu. Hizo ndizo sehemu mbili ambazo watu wanafikia baada ya kufa. Bwana akaendelea kuniambia, duniani watakatifu na waovu wanaishi pamoja, lakini baada ya kifo waovu wataongozwa kuelekea eneo la wafu na watakatifu watapelekwa katika paradiso ya Mungu. Hakuna sehemu ya kati, na hiyo ndiyo hatima ya watu. Wakati nafsi zilipokuwa zikiendelea kushangaa miili yao, niliona gari la kuzimu lilifika eneo hilo likiwa na roho chafu 12 ndani yake. Mashetani hao walikuja na hilo gari wakiwa wamevaa nguo za kijivu na taji za rangi nyeusi vichwani mwao. Walikuwa wamebeba masufuria ya kubebea damu, na ndani ya gari lao kulikuwa na muziki mkubwa ukipigwa. Niliutambua muziki huo ulikuwa ni wimbo wa mwanamuziki maarufu duniani. Nilimwona kiongozi wao akiwaamuru wakusanye damu yote iliyokuwa imemwagika na kusambaa eneo hilo pamoja na kuzikamata nafsi zilizokuwa zimepata ajali. Hao walikuwa ni mapepo maalumu kutoka kuzimu ambao hufuatilia damu ya wanadamu popote pale ilipomwagika na kuikusanya. Wanapoikusanya hiyo damu, hupunguza umri wa maisha ya mwanadamu. Watu hao wanakuwa bado wana muda wa kuishi duniani, lakini shetani anakuwa amewanyang'anya muda wao. Ndiyo maana hawawezi kwenda mahali popote. Lazima roho zao zibaki duniani, na hao ndio huwa huwatoa watu katika ndoto zao.
Mara nyingine mapepo hayo hutembelea maeneo ya hospitali, zahanati na sehemu zenye ajali, sehemu zenye ugomvi au vita na maeneo mengine kama hayo, ili kuchukua damu iliyohifadhiwa au iliyomwagwa. Gari lao lilikuwa linatisha na likitoa moshi mbaya uliojaa laana. Kufumba na kufumbua, walikuwa wamekwisha kukusanya damu na kuzichukua baadhi ya nafsi. Bwana akaniambia, hizo nafsi zilizoachwa na mapepo ni nafsi ambazo zimekufa kabla ya wakati uliowekwa na Mungu. Wale wote waliokufa kwa wakati wao huku wakiwa katika dhambi wanapelekwa kuzimu katika makao ya wafu. Watu wanaokufa kabla ya wakati wao wataendelea kutangatanga duniani mpaka wafikie umri waliowekewa na Mungu. Hiyo ndio sababu nafsi nyingi hutangatanga duniani, kwa sababu hawawezi kwenda kuchukuliwa kwenda mahali popote mpaka wafikishe umri uliopangwa na Mungu. Baada ya kunieleza hayo yote tuliyoyaona, mapepo yakiongozwa na gari lao walielekea katika uwanja wa mpira uliokuwa katikati ya nchini kwetu. Aina za vifo. Bwana aliendelea kunifafanulia kwamba kuna vifo aina nne. Aina ya kwanza ya kifo ni kulingana na mapenzi ya Mungu. Mwanzo 3:19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana ni mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Aina ya pili ya kifo ni kifo kulingana na mapenzi ya mwanadamu. Mwanzo 4 na mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikiwa walikuwepo uwandani, Kaini akamwinulia Habili ndugu yake akamuua. Hawa ni watu ambao wanauawa na wachawi pamoja na wale wanaotolewa kafara na waabudu shetani. Wakati mtu anapotolewa kafara kwa shetani, roho ya yule mtu haiendi mahali popote, bali itabaki duniani na kwenda katika ulimwengu wa pili ili kwenda kufanya kazi kumletea pesa mtu huyu aliyeitoa kafara. Mpaka siku zake za kuishi zitakapotimia, ndipo atakapohukumiwa. Kifo aina ya tatu ni kifo kulingana na mapenzi yako binafsi. Watu hawa wanaamua kujiua wao wenyewe, kama Yuda Iskariote alivyojinyonga baada ya kumsaliti Yesu. Watu hao hujiua wenyewe kwa sababu mbalimbali. Wengine wakiona wapendwa wao wamekufa, wanaona bora na wao wajiue ili wafuate. Hata ukifa na ukiwa mbele ya Bwana ni kama umejinyonga tu. Watu wanaojinyonga hawawezi kuingia mbinguni. Aina ya nne ya kifo ni wanaokufa kwa mapenzi ya shetani. Bwana kaniambia, hizo aina tatu za vifo hapo juu haziwezi kumuingiza mtu mbinguni. Wakati huo nilipokuwa nikiangalia mapepo ya kutoka katika ufalme wa namba 999, niliona yakipanda angani na nafsi zile walizozishikilia. Na walipokuwa wakipanda angani waliingia tena katika dunia. Bwana kaniambia, tutoke katika mlima na tuzifuate hizi pepo. Na kwa kuzifuatilia utaweza kuona kuzimu ilivyo. Amen. Asante kwa kufuatilia shuhuda huu sehemu ya tatu. Nikusihi uendelee kufuatilia mwendelezo wa ushuhuda huu, kwani hakika hautabaki kama ulivyo. Kama umependa ushuhuda huu na unapenda kujua mengi kuhusiana na mtumishi huyu Aston Adam Mbaya, basi tawi la kanisa lake lipo hapa Tanzania, Dar es Salaam, Tegeta. Kwa mawasiliano zaidi ni namba 0673 081 038, 0673 081 038.